Moja wa mbili, huyu msela hana gasiri, akipata moja wa
Yaani inabidi tukae kwa kujibinyabinya, tusio tunajiachia achia, kwa sababu mimi na wewe wote tunaiba. Ehe, vipi umemwaga vipi mumeo?
Ah, mimi mume wangu nimemwaga, naenda kwa mama kumsalimia, kwa hiyo nitarudi kesho.
Ah, umefanya jambo zuri sana kwa sababu umri huo uliokuwa nao huwezi ukamwambia mume wako naenda kwenye birthday, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini sio mbaya, maadamu umekuja hakuna ambacho kitaharibika.
Ah, mimi nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo mkeo umemwagaje?
Ah, kuhusu mke wangu hilo halina shida. Kwanza mke wangu mwenzio ananiamini, na kitu kingine nilichomuelekeza kwamba kuna rafiki yangu amepata ajali, tena ajali yenyewe ni ya papo kwa papo. Isingekuwa rahisi kuniambia nisiende bana.
Na vipi mkeo akija kujua kwamba rafiki yako hajapata ajali?
Sasa kwani mimi najali hayo? Hayo siyafikirii kwa wakati huu, kwa sababu tayari tushaonana mpenzi wangu. Kwanza tukafanye mambo yetu, tukishamaliza mambo yetu, haya mambo ya ajali ni ya baadaye huko, tuachane navyo.
Basi sawa, hamna shida.
Sasa hapa tunaenda Butiama pale kama tulivyokubaliana.
Kipindi naishi na baba yangu, maisha yalikuwa ni mazuri sana kijijini. Mboga saba, hapa kuna kisamvu, hapa kuna mlenda, kuna dagaa uduvi kidogo, yani ugali wa mogo, vitu fulani hivi amazing. Hakuna sasa hivi. Watu wakaja kanongopea, oh, njoo mjini. Baada ya kufika mjini, mama mbwa, hakuna cha shule wala darasa.
Yeah.
Hii, kumbe na wamo. Haya, exclusive, habari nzito. Hata sasa sijawaona.
Yeah. Exclusive. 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 Akipata moja wa mbili, huyu msela hana gasiri.
Akipata moja waga mbili, huyu msela hana kasiri. Habari, habari, habari nzito. Habari, habari, habari.
Mweupe, hebu naomba unisikilize. Yaani mimi nakujua vizuri kuliko mwili wangu.
Yaani wewe unanijua mimi sana kushinda hata mwili wako. Kipi kwenye mwili wako wewe ukijua alafu unanijua sana mimi?
Nimesemaje? Tuachane na hayo.
Nimeshaipa talaka, sawa?
Lile jambo ambalo limetokea pale nafikiri umeliona vizuri tu na naamini moja kwa moja wewe hauna kaba. Hebu nitunzie bwana hii aibu bwana kaka, usinisambazie kwa watu na kuomba baba.
Sasa mimi sijaona kitu chochote, hata kama nimeona mweupe yule wa mwaka jana mwaka juzi unayemjua wewe, sasa hivi niko tofauti. 2026 sasa hivi ni mtu mwingine kabisa, hata nione nini na mezea. Siendi kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo labda kujistukia kwako. Kama unafanya ubaya, ufuska, kitu unachokifanya hakiko sawa, hiyo ni wewe na Mungu wako ndio atakwenda kukuhukumu baadaye, sio mimi. Umeelewa? Mimi sasa hivi niko tofauti. Siwezi kufuatilia vitu vya watu hata mara hii, hata mara moja.
Baba, mimi nakujua vizuri tu.
Ndio.
Huwezi kunidanganya kwa staili hiyo. Yaani Waswahili wanasema huwezi kupiga namna hii. Wewe pumbavu sana.
Ngoja nikuonyeshe. Hebu kamata bana.
Ah, sasa hapa nazima, yani hapa sasa kufikisha sehemu yoyote baba. Wewe muda wote 24 kama zahanati popote vita naye. Mimi nikiona yule pale na vita zangu hivi.
Umeona sasa eh? Kuwa na kolomelo sasa.
Kolomelo nalo, hata ule mzigo ule mbwana bibi pia nao.
Wewe.
Ule mbrendenge nao.
Wewe. Kausha basi.
Ah, unakula papa unafunga.
Nifungie.
Nenda.
Akipata moja waga mbili, huyu msela hana kasiri. Habari, habari, habari nzito.
Mama Chanja.
Alo mume wangu.
Where are you from now? Upo wapi mke wangu saizi?
Nipo nasubiri gari la kuelekea kule kwa mama.
Ah, ina maana muda wote hujafika tu? Ah, inabidi uwahi kule kwa sababu ukamsaidie mama kufanya kazi kule, na kama ulivyoniambia mama ni mgonjwa.
Sawa mume wangu, hamna shida.
Kazi za nyumbani huku usijali mke wangu. Mimi nitazifanya zote kabisa. Nitaosha vyombo, nitafagia, nitadeki, nitafua nguo. Yaani wewe ukirudi unapakuta soft.
Basi mume wangu kata simu, magari yenyewe kugombania.
Sasa ni chumu basi mke wangu, nijue kweli hapo ulipo upo sehemu salama.
Ah. Mwah.
Ah, mashallah, mashrufu mashrufu. Ngoja na mimi nikurudishie laubani, laubani. Hilo umelionaje hilo? Hilo liko soft, limethibitishwa kabisa na TBS.
Asante mume wangu, bye.
Basi sawa mke wangu, ufike salama.
Aya, nakupenda.
Ah, sawa.
Yeah. Exclusive. Exclusive. Exclusive.
Bwana hapa finish wazungu wanasema.
Nimeenjoy vipi?
Eh?
Yaani hapa leo nakwambia uwanja ni wa kwangu.
Wewe.
Mume wangu hayupo nyumbani, mke wako hayupo. Usije ukaniletea biashara zako za kusema oh, sijui natoka, sijui naenda wapi. Yaani hapa leo huendi sehemu.
Mimi ninatoka ninaenda wapi? Yaani wewe mumeo hayupo na mimi mke wangu hayupo. Yaani wazungu wanasema you are fighting vigimbi something maepo. Yaani hapo mwendo kujilimbwaza tu.
Wewe, nakwambia leo uwanja wangu nataka nifanye mafreki nini nini, unajua nimekumbuka.
Hiyo maisha. Kwa hiyo hapo naanza kula ni ile nile nitakula.
Chochote unachotaka.
Nitakupa mimi mwaka. Na nipaki lazima makozi inenepe.
Mimi natangulia.
Unaambia ambia.
Exclusive. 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 Akipata moja wa mbili, huyu msela.
Hili swala mbona naona kama linaanza kunikondesha. Mimi nitaweza kukaa kimya mimi? Najijua. Watu ni wafume. Mpo kwenye mahusiano na nyinyi sio wanandoa, sio wenye mahusiano hayo. Watu wa karibu kabisa ambapo wewe shemeji yako unamjua na wewe shemeji yako unamjua, mke wa rafiki yako na wewe shemeji unajua kabisa huyu ni rafiki wa rafiki, ni rafiki wa mume wangu. Mnaenda kudunyana. Mnatembea mnashikana shikana wenyewe, mnafurahi, mna enjoy. Wakati washasemaga kabisa mke wa mtu ni sumu. Alafu wewe mshikaji mtu ndio unaenda kula sumu hiyo hiyo. Uone kama unatengeneza kitu kibaya sana. Ah, hii mimi inaniuma yankeleketa yani. Ah, ni siafu nimeambiwa nisiseme, ila nishapewa zambi, lakini ni bonge la exclusive. Habari nzito. Ah, sijui nikachimbe shimo sehemu niseme tu. Mayele anatembea na mke wa mtu alafu nafikia baadaye mtu unakuwa unapiga Mayele anatembea na mke wa mtu, Mayele anatembea na mke wa mtu. Vitu fulani vya amazing vya zamani yani vinakuja saa hizi. Kwa sababu siri unajua ukikaa nayo sana yani kuna vitu vinakuwa vitembei kwenye damu. Kuna vile vinatoka, kuna seli hai na kuna zile seli nini sijui. Kwa hiyo zikianza kugongana gongana huko zinakwambia toa, wewe mwingine anakuambia usitoe, toa, usitoe, basi hapa ndo. Ila hii sisemi. Kwa nikae zangu tu kimya.
Na kuepusha zaidi, unaenda kulala. Unaota ndoto unasema, ukiamka moyo umepoa. Acha nimsave ndugu yangu Kibonge. Sisemi.
Kipata moja waga mbili. Huyu msela.
Nimeshindwa kuvumilia kwa kweli. Siwezi kukaa na kitu mimi moyoni muda wote. Jinsi ninavyokaa kimya moyo unakuwa mkubwa, unaweza ukachanika nikapata maradhi. Nimekuja kwa daktari wa moyo kuja kucheki moyo wangu kidogo niteme nyongo ambayo niko nayo mimi. Haijawahi kutokea hata siku moja mimi eti nikakeka kitu moyoni nikaendelea kukaa nacho nisikitoe. Siwezi kupinga namna hii. Pumbavu. Acha tumalizane. We Buluguja. Ibalaga Jegomba mjusi.
Nani?
Wewe viatu vyako viko nje, hebu toka bana tuzungumze. Kuna unajifungia fungia ndani, kuna vitu vinakupita. Kontena lishafika pale na vitu kibao, limesheheni namna hii. Hii haina Jumamosi wala Jumapili, muda wote inamwaga. Unaona la mwenyewe. Safi kabisa eh? Kifua kipo?
Kifua kipo baba, kama unavyokiona.
Na unatamba nacho.
Mjini hapa.
Sasa nataka nikuulize makwesheni yangu haya mawili. Wewe na Mayele ni marafiki kweli?
Ha?
You and Mayele, it is a true friend, CBFF, best forever friend.
Ah, Mayele. Yaani yule kitambo sana, toka enzi hizo anakunya mavi ya mafungu. Akiulizwa Mayele umekunya wapi? Nimekunya hapa, nimekunya pale, nimekunya kule.
Aha. Very good. Kwa hiyo hiki kinachoendelea nyinyi mnaona ni sawa?
Lipi hilo baba?
Ayo.
Samahani shemeji, jamani, haki ya Mungu mimi sijawahi kuja hapa hata siku moja. Ndio kwanza nimekuja leo shemeji. Usije ukamwambia mume wangu jamani, mimi nitaiweka sura yangu jamani. Usije ukamwambia basi mume wangu.
Wewe nani? Yule pale mke wa Mayele.
Ah.
Habari nzito. Exclusive. Ikali.
Habari, habari, habari nzito. Habari, habari, habari. Exclusive. Exclusive. Exclusive.
Kendi.
Niambie.
Kwanza naomba unisamehe sana kwa hiki ambacho nitakwenda kukizungumza.
Ndio, nakusikiliza.
Unajua mimi na wewe bado tupo eh? Alafu nimefikiria wewe, nimewaza, nikaona kabisa hili swala ambalo tunakwenda kulifanya sio sahihi. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Najua umejiandaa hapo na upo tayari kuwa na mimi kwa siku ya leo. Ila kibinadamu naona kama nakosea. Kwanza namkosea mke wangu, alafu pia namkosea mwanaume mwenzangu. Kitendo hiki ambacho tunakwenda kukifanya sio kizuri hata kwa Mwenyezi Mungu. Na hapa unavyoniona, nimetoka kumpa Martin fedha ili kusudi afumbe mdomo wake. Lakini kwa ninavyomjua yule bwana hawezi kunyamaza Kendi. Kwa hiyo hapa nina wasiwasi mkubwa tu. Naona kabisa hili swala litakwenda kunitokea puani. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano, mpenzi wangu, hili swala tuliailishe. Tulifanye siku nyingine. Mimi na wewe tupo, tutaonana tu na tutazungumza haya mambo na hili jambo litakwenda sawa. Samahani sana Kendi.
Yaani mimi mwenyewe moyo wangu unaenda mbio sana. Nahisi kabisa mume wangu atajua kila kitu. Yaani kama hivyo ulivyosema kugairi, bora tugairi, maana Machele amenicheza toka muda.
Umeona eh? Kwa hiyo hata wewe mwenyewe Machale ashakucheza. Basi ukiona hivyo ujue hii sio dalili nzuri. Unaambiwa za mwizi
40.
Tumefanya siku ya kwanza hatujafumwa, siku ya pili hatujafumwa. Leo kwa sababu tushaanza kukutana na vikwazo njiani, haswa Martini yule bwana yule, domo lake halina zipu yule baba, ni kama kavurugwa, yani kama katoka Milembe ndo alivyo yule bwana. Na kuomba Kendi, tutalifanya siku nyingine bwana hili swala, sawa?
Basi sasa hamna shida, ngoja nimwahi mume wangu.
Ehe, basi cha kufanya hapa, wewe muwai mumeo, sawa eh? Nenda kabloku kila kitu ili kusudi hata ikionekana kwamba kuna mistake imetokea, uonekane upo kwa nani?
Kwa mume wangu.
Kwa mume wako. Kwa hiyo mpenzi wangu nakuomba kazungumze naye, ngoja na mimi nikakae na mke wangu nimpetipeti tuongope ongope maisha.
Basi sawa, hamna shida, ngoja niwahi kule nikazuie kila kitu.
Ah, basi sawa, wewe wahi kwa mmeo.
Basi poa, bye.
Ah, bye.
Haya, wenyewe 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 wenyewe. Wenye matatizo yenu. Haya, nishakuja sasa. Mayele mme wa mtu. Mayele. Kibonge kibonge.
Karibu.
Ah, mke wa mtu.
Karibu shemeji.
Mayele yuko wapi shemeji? Mbona niangalia tu?
Shemeji, mume wangu mimi hayupo, amesafiri na amesema kwamba atarudi ndani ya siku 2 hizi, kati ya leo au kesho. Lakini
Ah. Kwa hiyo ndio maana unatumia opportunity. Una uwezo wa kutoka kujiachia sehemu yoyote, unakwenda kutembea na mume ambaye ni rafiki na mume wako. Kweli mume wa mtu unakwenda kutembea naye na unajua kabisa yule ana mwanamke wake ambaye wewe ni mdogo wako. Mkikaa mwenyewe mnaitana mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Kumbe mna biashara trade mnazozifanya. Barter trade.
hapana shemeji, lakini unajua kila binadamu ana mapungufu yake. Pengine labda mimi hayo ndo mapungufu yangu, lakini we ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima. Kuna vitu vingine natakiwa uwe unakaba, uwe tu unaviangalia vitu vingine vile vinapita. Pamoja na hayo yote, lakini mi ni binadamu. Labda nimeteleza tu bahati mbaya, unajua kuna zile za hapa na pale za bahati mbaya. Lakini mi nilikuwa naomba tu unisamee shemeji yangu. Ili jambo mi naomba libaki la mimi na wewe, lisimfikie mume wangu jamani. Yaani mimi niko tayari kukupa kitu chochote ili mradi tu ubaki na hichi kitu moyoni, na kuomba.
Yaani unavyozungumza kama mtu kama swala lililotokea unaliona la kawaida kawaida tu, afu naambia tu chochote unachotaka nitakupa. Hebu kwanza sikiliza. Moyo wangu hapa unauma kwa sababu bado nina vitu kwenye moyo vinataka vitoke. Nige maji ya baridi ninywe, alafu niambie hicho kitu unachotaka kunipa kitu gani ili niweze kukubalansia hayo maneno yako unayotaka kuniambia.
Akipata moja wa mbili, huyu msela hana gasiri.
Chap chapu. Mwanamke anataka kuniambia kitu gani? Mbona matatizo yanakopo kama one chance one go.
Hey. Hey man. Huu wote ubishi wangu mimi mwenyewe. Nilikuwa najiuliza mimi kichwani. Eh? Kwa nini shemeji yangu nimlete nyumbani kwangu kwa mke wangu? Eh? Kwa nini sasa nimlete hapa? Ah. Mwisho wa siku ndo hizi sasa za mwizi 40, za mwizi 40. Ndo hizi hapa 40 zimetimia. Lakini ningekuwa nimemchukua nimempeleka zangu guest sasa hivi ningejipigia tuko safi kabisa, mipasi yangu fresh. Ningemaliza nikarudi zangu nyumbani. Lakini sasa kujifanya kumleta hapa ndo ule ubishi. Kumekatazwa. Hakuna cha kuona huko, kipo ndo hiki sasa. Mwisho wa siku kimenikuta. Haya.
Ushazipata eh?
Mpya, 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 mpya. Habari, habari, habari nzito. Mpya, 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 mpya. Habari, habari, habari.
Huyu atakuwa kashazipata. Na ndio maana akaja kanuna. Sasa watu kama hawa wasongea hawa wananyamaza kimya. Mwisho siku ajifanya unakaa kaa hapa, anakula witi na kuja kwa changamoto. Hapa sio pa kukaa.
Vipi, una mapepe?
Amna shemeji yangu, yani kutokana na hizi situation zipo, haya matatizo yametokea, najikuta tu moyo wangu yani una pressure, siko sawa.
Sasa nataka uniambie, wakati unaondoka hapa umesema kwamba niko tayari kukupa chochote ili tuweze kuzima ili somo mume wako asilijue. Na mimi nimekuja kwa ajili ya hilo. Nataka nijue ni kipi ambacho utanipa ili niweze kuzima hili swala. Tell me.
Yaani mimi shemeji niko tayari kukupa chochote unachokitaka.
Chochote?
Chochote.
Seriously?
For sure.
Sasa nataka 5 za Simba Sports Club.
Yaani unamaanisha walizofungwa na Yanga goli 5?
Nyo, ndo akili yako ilipoelekea huko. Goli 5 za nini mimi? Nataka misimbazi 5, yaani shilingi 50,000 cash.
Jamaa. Sasa hizo 50,000 mimi nazipata wapi shemeji lakini eh?
Kwani uliwezaje kutoka hapa na kwenda kule kwa mwanamume wa mtu? Eh? Kwa rafiki yake na mume wako uliwezaje? Utaipata tu. Kama hutaki mimi kama kawaida friji langu bovu aligandishi na mwaga.
Hapana jamani.
Tafuta hela.
Napata wapi jamani wakati mimi ndo unaona kabisa ni
Wewe unafikiri jambo dogo hili? Usikake kama mjinga. Unataka mimi tusiongelee hili swala, basi tia hela. Ma.
Akipata moja wa mbili, huyu msela hana gasiri.
Akipata moja wa mbili, huyu msela.